Ndugu Paul Makanza, mwenyekiti wa Shirikisho la Viwanda Tanzania, Ndugu Hashil Abdallah, Katibu Mkuu, Wizara ya Viwanda na Biashara, waheshimiwa mabalozi mliopo nasi, wakuu wa taasisi za kimataifa na taasisi za serikali tulioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko nasi hapa, wajumbe wa baraza la uongozi wa CTI, lakini viongozi wetu wa CTI wastaafu mlioungana nasi jioni ya leo, wanachama wetu wa CTI, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Wenye viwanda oye! Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sote uhai na afya njema na hata tukaweza kujumuika nawe katika tukio hili la utoaji wa tuzo za Rais kwa wazalishaji bora wa viwanda kwa mwaka 2022. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Nafahamu kabisa majukumu yako mengi ya kitaifa na kimataifa yanayokukabili, lakini kutokana na umuhimu wa sekta ya viwanda kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa letu, ukaona ni vyema ukaja kuungana nasi leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Hata tulipokuomba kwa heshima kubwa kubadilisha siku na tarehe ya tukio letu la leo, Mheshimiwa Rais, ulituvumilia kama watoto wako na ukatukubalia. Tunakushukuru sana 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 kwa heshima hii kubwa na mapenzi kwa wenye viwanda. Mheshimiwa Rais, asante sana sana. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kukukaribisha uje useme na wenye viwanda, lakini Watanzania kwa ujumla wetu kupitia hadhara hii, lakini kwa ruhusa yako naomba uniruhusu niseme machache sana yanayohusu sekta ya viwanda ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa pamoja na wenye viwanda ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, niruhusu niwapongeze kwa dhati uongozi wa CTI kwa kubuni na kuyaendeleza mashindano haya ya tuzo za Rais, ambapo leo hii ni mwaka wa 17 tangu yalipoanza mwaka 2005. Tuzo hizi zimekuwa sehemu ya chachu kwa viwanda kujipima na kujitathmini juu ya shughuli zao wanazozifanya katika uzalishaji na huduma kwa jamii. Asante sana Mheshimiwa Rais, na nawapongeza sana sana wenye viwanda kwa uamuzi huu muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya viwanda nchini ndiyo sekta mama iliyobeba mwelekeo wa taifa letu kwa miaka 25 iliyopita, kwani lengo kuu la Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ni kuwa Tanzania yetu kuwa nchi yenye uchumi wa hadhi ya kipato cha kati yenye maendeleo ya viwanda. Hata tukiangazia dhima za mipango yote mitatu ya maendeleo ya miaka mitano mitano ya utekelezaji wa Dira yetu ya Taifa ya Maendeleo, yote yaliakisi umuhimu wa sekta ya viwanda kwenye kulifikisha Tanzania yetu katika ndoto yake na dhamira yake ya kuwa taifa la kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais, mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka mitano tulioutekeleza kuanzia mwaka 2011-12 hadi mwaka 2015-16, dhima yake ilikuwa kufungulia fursa fiche za ukuaji wa uchumi wa taifa letu, na viwanda vikapewa msisitizo wa hali ya juu tunapokwenda kwenye uchumi wa kati.
Mheshimiwa Rais, mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 ambao tulianza kutekeleza mwaka 2016-17 hadi mwaka 2020-21, dhima yake ilikuwa ni kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Na dhima ya mpango wa tatu wa maendeleo tulioanza kutekeleza mwaka 2021-22 hadi 2025-26 ni kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Rais, hivyo unaweza kuona kwa tukio hili la leo la utoaji tuzo za Rais kwa wazalishaji bora wa viwanda linaeleza utayari wa sekta ya viwanda katika kutekeleza dira ya taifa letu ya maendeleo ya mwaka 2025 kwa kila mwaka, kwani ndiyo sehemu ambapo tunajipima wapi tupo kama sekta na wapi tunaelekea kwa mwaka mwingine ujao. Ndipo sehemu ya kujipima utayari wetu wa kushindana ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, tukupongeze sana kwa kuzindua mchakato wa uandishi wa dira yetu ya taifa ya mwaka 2050, na sisi wenye viwanda tunaahidi tutashirikiana vema na tuendelee kuona mchango wetu unaonekana tunapoanza kuandaa dira yetu ya miaka mingine 25 ijayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupongeze kwa dhati sana kwa moyo wako wa upendo na utayari wako wa kuhakikisha na unahamasisha na kuvutia uwekezaji nchini, na nzuri zaidi umeboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, tunaona ukishiriki makongamano mbalimbali ya ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, hata pale unapokutana na viongozi wakuu wa nchi ambao wanakutembelea ndani ya taifa letu. Umekuwa ukitupa nafasi sisi sekta binafsi, hasa wenye viwanda, kukutana na wafanyabiashara wanaoambatana na wageni wako. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa utayari wako huo. Ndugu zangu wenye viwanda, tumepewa nafasi kubwa sana. Ni muhimu tuitumie nafasi hii kwa moyo wa wivu mkubwa ili tuweze kufikia malengo yetu tuliyoelekezwa na dira yetu ya taifa, lakini utayari wa Mheshimiwa Rais wetu kuona sekta yetu ya viwanda inafanya vizuri. Tunafahamu kwa pamoja, ndugu zangu wenye viwanda, tunalo soko letu la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tunalo soko letu kubwa sasa la Afrika nzima ambalo tunaweza kufika kwenye nchi 55 zenye watu bilioni 1.3. Ni soko kubwa sana la viwanda vyetu. Haya ni masoko yetu ambayo tunatakiwa kuuza bidhaa zetu bila kuwekewa ukomo wa bidhaa kiasi gani wala kodi kule tunakopeleka. Wizara yangu kama ilivyo kawaida ipo tayari kutoa miongozo mbalimbali ya jinsi gani ya kuendelea kuyafikia masoko haya ambayo yamefunguliwa kwa utayari mkubwa wa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha taifa letu linanufaika na fursa za utekelezaji wa mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, napenda kukutaarifu kwamba tayari tumeandaa mkakati wa kitaifa wa utekelezaji wa mkataba wa eneo huru la biashara Afrika ambao umeshakamilika na tunataraji tutauzindua mapema mwakani mwezi Januari, Mheshimiwa Rais, ikiwa ni pamoja na kamati ya kitaifa ya kusimamia utekelezaji wa mkakati huo. Aidha, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumekuwa tukiendesha warsha, semina na mikutano kwa wadau wa sekta binafsi ikiwemo wenye viwanda, ambayo ililenga kuwajengea uwezo na kuwaelimisha kuhusu fursa za mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, juhudi hizi zimezaa matunda, kwani sisi kama taifa kupitia kwako wewe Mheshimiwa Rais Tulichaguliwa kuwa miongoni mwa nchi 7 tu ndani ya bara la Afrika ambalo tulitakiwa kuanza kufanya biashara kwenye eneo huru la biashara Afrika kama mfano na wengine waweze kuona kile kinachoendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasimama mbele yako kukuambia tulianza kama ulivyotuelekeza pale Julai mwaka huu 2023, na hadi leo Mheshimiwa Rais, ninaposimama mbele yako tayari tunayo makampuni 8 ambayo yanafanya biashara kwenye eneo huru la biashara Afrika kwa kutumia cheti cha uwasili cha bidhaa cha eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa Rais, tayari tumeshatoa vyeti 17 ambavyo vimewezesha makampuni hayo kupeleka bidhaa zao kwenye nchi mbalimbali ndani ya bara letu la Afrika kupitia mkataba wetu wa eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa Rais, kupitia vyeti hivyo tumeweza kupeleka kahawa yetu ya Tanzania tani 330.88 kwenda nchini Algeria na Morocco. Lakini pia tumepeleka nyuzi zetu za katani ambalo ni soko tulianza kulikatia tamaa. Tumepeleka nyuzi za katani, Mheshimiwa Rais, tani 293.4 nchini Nigeria, Misri, Ghana na Morocco. Mheshimiwa Rais, jitihada hizi ni endelevu ambapo tumeona tumeweza kupeleka karanga zetu zaidi ya tani 105 nchini Misri na pilipili manga tumepeleka tani 6.56 nchini Misri pia. Kwa Mheshimiwa Rais, hizi ndiyo bidhaa ambazo tumeanza nazo kwenye eneo huru la biashara Afrika kama utekelezaji wa utayari wako na miongozo yako ili tuweze kufanikiwa. Jitihada hizi, Mheshimiwa Rais, ni endelevu na tunashukuru wote ambao wameonyesha nia na njia, na tunaomba kutumia fursa hii kuwahimiza wenye viwanda vyetu kuchangamkia fursa hizi ili baadaye tusije kulalamika pale tutakapojikuta tunapokea na kuuza bidhaa kutoka kwa wenzetu. Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukikutana na CTI na kuongea yale tunayotakiwa kuyafanya. Na wewe Mheshimiwa Rais umetoka kuwasikiliza hapa viongozi wetu wa CTI. Yako mambo tunatakiwa kuyafanya kama taifa ili bidhaa zetu ziweze kuwa shindani kule tunakopeleka. Tayari serikali yako imeanza utekelezaji wa yale ambayo tunatamani yafanyike na tuna uhakika bidhaa zetu zitakuwa shindani. Kwa mara ya kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, tulikaa na wenye viwanda vya saruji kwa sababu tayari tunazalisha saruji ya ziada. Tukatamani tuipeleke kwenye eneo huru la biashara Afrika, lakini wenye viwanda wakasema hapana, kwa sababu saruji yetu bei yake iko juu kutokana na gharama zetu za uzalishaji kulinganisha na majirani zetu. Kwa Mheshimiwa Rais, tumeanza kuyafanyia kazi yote haya. Namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini yuko hapa. Tumeanza kufanyia kazi zile vitu vyote vinavyosababisha saruji yetu iwe ya bei ya juu, lakini tumeanza majadiliano na Wizara ya Fedha ili kwa pamoja tuhakikishe bidhaa zetu zinakuwa shindani kule kwenye eneo la biashara Afrika. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama ulivyosikia waliotangulia wamesifu jitihada zako ambazo umezifanya na serikali yako ya awamu ya sita, nasi tunakupongeza sana kama wizara yenye dhamana na viwanda. Nami nikuhakikishie kwamba sisi tutaendelea kukaa na wenye viwanda, kukaa na wafanyabiashara wetu, kuwaonyesha fursa zilizopo mbele yetu ili tuweze kunufaika nazo. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa maelekezo na miongozo yako pamoja na vikao mbalimbali ambavyo tunakaa na wenye viwanda yameweza pia kusaidia ukuaji wa uchumi wetu na kuongeza ajira hasa kwenye sekta yetu ya viwanda.
Mheshimiwa Rais, nitoe mifano michache kama nilivyotangulia kusema. Tunaona kwa sasa viwanda vyetu vya saruji vimeweza kuzalisha tani milioni 10.85, wakati mahitaji yetu ya ndani ya nchi ni tani milioni 7.1. Kwa hiyo tani milioni 3.4 tunaziuza nje ya nchi na tunaleta fedha za kigeni ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, mfano wa pili ambao ningetamani jioni ya leo tuweze kuusikia ni eneo la sukari. Mheshimiwa Rais, hakuna ambaye alikuwa hajui changamoto taifa letu lililokuwa likipitia kwenye upatikanaji wa sukari, lakini kwa sasa kupitia miongozo yako, utayari wako Mheshimiwa Rais, tumezalisha sukari ambayo tumebakisha kidogo sana ili tuweze kufuta kabisa upungufu wa sukari ndani ya taifa letu. Kwa miongozo yako, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunaona tunapohitimisha mwaka 2025 hatutokuwa tena na upungufu wa sukari ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, pongezi nyingi sana kwako na serikali yako unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali na kukuomba kwamba niseme machache ambayo tunayafanya, naomba niendelee kukuambia kwamba katika zile sera pamoja na sheria zilizokuwa zinawakwamisha wenye viwanda kufanya vizuri, tunaendelea kuzishughulikia moja baada ya nyingine. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, umekuwa tayari pale tunapokuja mbele yako kukuambia tunahitaji hiki kibadilike, nao umekuwa ukitupa nguvu. Sisi tunakuahidi ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, mimi katibu mkuu na watendaji wote tutaendelea kuainisha mapungufu yote na kuleta mbele yako ili uturuhusu tuweze kurekebisha na hatimaye tunufaike na sekta yetu ya viwanda ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, changamoto zimesemwa ni chache na zote zina majibu yake, umeanza kuzifanyia kazi, sisi tukushukuru sana, na kikubwa tunachokuahidi ni utendaji kazi uliotukuka, ni kuendelea kukuheshimisha ndani ya taifa letu na nje ya mipaka ya taifa letu tunapopeleka bidhaa zetu. Eneo moja ambalo tumekuwa tukisisitizana ni eneo la ubora wa bidhaa zetu tunazozalisha. Sisi sio kisiwa, Mheshimiwa Rais. Tumekubaliana sasa kila bidhaa inayozalishwa lazima tujifananishe na soko la dunia linataka nini, ili tunapopeleka bidhaa yetu iwe inakutana na viwango vile vya soko la dunia na hatimaye bidhaa zetu ziweze kufika Afrika nzima na dunia nzima, Mheshimiwa Rais, kutoka ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kusema na wenye viwanda pamoja na Watanzania wote ambao wanakufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari.